Shikamoo. Marahaba. Wema.
Wewe hiyo minywele vipi?
Eh?
Hiyo minywele vipi?
Shwari, mimi niko ndani.
Hiyo minywele njoo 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 njoo. Hiyo minywele imekuwa
Hii si ipo fashion tu hapa.
fashion gani? Minywele mibaya imekuwa mekundu.
Ah, mjomba.
Kinachokufanya usinyoe?
Ah, yani nataka nitengeneze kama afro fulani hivi ndo naacha ikue.
Ah.
Eh, mi nipo ndani. Yaani kama afro fulani hivi.
Ah.
Wewe si upo hapo?
Wewe Jay.
Eh?
Njoo. Amka. Hapa kuna vitu nimevifikiria, nimekaa, nimewaza, nikasema nikushirikishe wewe kwa sababu mwendawazimu mwingine hayupo. Nikushirikishe wewe. Unajua maisha ili ufanikiwe yanahitaji ufahamu, uelewa, upembuzi wa mambo, umakini. Unaelewa?
Mm.
Ukiwa mjanja mjanja utapata, lakini hautapata vyote. Sijui. Na mimi nimekaa nikafikiria, nikaona bora nifanye maamuzi.
Mjomba. Mm. Ah, maamuzi, yaani wewe umekaa umefikiria unataka kufanya maamuzi. Hapo hapo kwenye maamuzi yako lazima ufikirie yawe ni maamuzi sahihi.
Ndio
Yes, yaani ujue binadamu wengi waga tunakurupuka kwenye kutoa maamuzi.
kwenye ya na hicho ndo tunachokosea.
Eh,
Unaambiwa maamuzi usifanye ukiwa na hasira, usifanye maamuzi ukiwa na furaha,
hiyo furaha.
sababu huwezi jua nini kimekupelekea kuamua ile.
Mm.
Umeona, mimi nimekaa hapa nikafikiria kwa mambo jinsi yanavyoenda, hali ya maisha ilivyo, mimi nikasema bora nirudi shule.
Mm?
Nimeona bora nirudi shule,
Urudi shule?
nataka nirudi shule nisome, niwe na elimu yangu mwenyewe, nifanye mitihani yangu vizuri darasa saba, nije nisome form 1 mpaka form 4, nije nifanye mitihani yangu ya form 5 mpaka form 6, niende zangu chuo. Nikitoka hapo nitafute kazi sasa.
Mm.
Nifanye. Mbona unacheka? Jambo linachekesha vipi?
Haki ya Mungu. Unaambia bwana tembea ujionee mengi. Ah, dunia hii. Ah, dunia ina mambo yani. Ndo nakumbuka nyimbo za enzi zenu. Dunia ina mambo. Ndio mambo unaenda kuyaona hapa. Sasa mjomba, yaani wewe unataka urudi shule.
Nataka nianze kabisa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 6, naenda napiga na chuo.
Mhm.
Najua nikipiga mwaka wangu wa kwanza, mwaka wangu wa pili, tap, naingia kazini.
Sasa mjomba, yaani wewe umefikiria nini mpaka useme unarudi shule?
Kilichofanya nitake kwenda shule, maisha magumu
Maisha magumu.
sana, na yote nagundua kwa sababu ya elimu. Sasa bora nisome.
Mm.
Bora nisome.
Lakini mjomba, ukiangalia mimi mwenyewe ujue nimesoma. Nimesoma, nimefanikiwa kufika mpaka form 6 pale. Na mambo mengine yamekuwa ndo hivyo. Nipo so kama nina jambo lolote nipo, na maisha ni magumu. Sasa wewe unaisema uanze la kwanza mpaka uje umalize sijui ufanyaje?
Wewe kwani umesomea nini?
Ha?
Umesomea
Mimi nimesoma vitu mbalimbali.
ndio umesomea nini?
Si business.
Au uko kusomea biashara?
Mimi kwa nasomea biashara.
Mpaka sasa hivi unafanya biashara gani?
Ah, mpaka sasa hivi nipo.
Hauna biashara yoyote unafanya?
Sina biashara.
Ina maana hela yangu imeenda bure.
Hamna.
Hapo ndiyo hela yangu inakuwa imeenda bure. Wewe si umesomea biashara?
Mimi ndio nimesomea biashara.
Na mpaka sasa hivi hauna biashara yoyote unaofanya?
Maisha magumu.
Ina maana hela yangu imeenda bure. Basi sio mbaya. Sio mbaya. Hela yangu mimi najua wapi nitairudishia. Nitarudishia. Kwa hiyo mimi nilichokuita hapa sio tushauriane. Mimi nilichokuita hapa naongea na lengo la kuongea ni kwamba mwenzio sasa hivi simuoni, Shafie simuoni sasa hivi, naona tu kaingia katoka, kaingia katoka, sijui ana kazi gani, yuko bize.
Yupo bize.
Ehe, basi mimi ndio nasema hapa hii nyumba naifunga kwa muda. Hii nyumba nitaifunga kwa muda ili mimi niende shule. Najua ukiwa unakaa na vitu vingi unakuwa unajisahau.
Sasa unavyosema uende shule, kwani unaenda boarding?
Mimi naenda boarding.
Sasa hapo mjomba unakuwa unazingua. Hapo kweli tena unakuwa unazingua. Haki ya mama, mamangu anaona wewe unakuwa unazingua. Wewe huwezi ukaenda shule eti boarding alafu ukatuacha sisi hapa na nyumba pekee yetu. Sasa sisi tutakula nini?
Yaani sio kama nawaacha nyinyi hapa, nyumba nafunga. Sio kama namwacha mtu. Nyumba anafunga. Yeye si watu wazima, si umesema yuko busy Shafi.
Shafi ndio mtu wa kutoka toka.
Basi kwenye ubizi wake lazima kutakuwa na chochote kinapatikana. Mimi nitakachokifanya, mimi kwa sababu nyinyi wapwa zangu, siwezi kuwachoka, siwezi kuwakataa. Mimi nitatoa 50,000 miezi 6 inakuwa 300,000, 300,000, inakuwa 300,000. Sawa. Nitatoa 300,000 au nitatoa 400,000. Nitatoa 400,000, nitatoa
Mimi ukinipa 400,000 sawa. Wewe hata ukikaa mwaka.
sikupi 400,000, sikupi 400,000, natoa 400,000 kwa ajili ya kodi, muanze maisha yenu mjitegemee. Mpaka mimi nikitoka shule, nyinyi mna maisha mengine, ili mimi nikiajiliwa na nyinyi mtakachokipata tunaunganisha maisha yanaendelea. Sawa sawa.
Mjomba wewe bana mjomba wewe bana, mimi naona unaenda kujisumbua tu.
Hilo liko sawa eh?
Wewe mpaka urudi.
Na mimi ndio usumbufu nilotaka. Mimi mwenyewe nimeutaka usumbufu, na hapa sijakuita je tuje tujadiliane. Yaani hili nimeliongea kwamba limepita.
Sasa wewe ulikuwa wapi kusoma mpaka unafika hapa? Hem, tuanzie hapa. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa natafuta hela.
Ulikuwa unatafuta hela?
Nimepata hela ambayo inaweza kanisomesha, ndo narudi shule. Wewe umesoma biashara na una biashara unaifanya? Ngoja mimi nikasome alafu nikuonyeshe ninachokuja kukifanya kwa elimu niliyoipata.
Mjomba, ajira ngumu wewe. Ajira ngumu.
Jiajiri.
Sasa nijiajiri mimi, mtaji uko wapi?
Haya ndo nakupa 400,000 hiyo. Unafanya nini?
Sasa 400,000 wewe 400,000 hiyo hiyo unasema eti unafunga nyumba sio unafanya.
Ndo nakupa hela 400,000 unafanya nini? Ndo nimekupa mtaji 400,000. Ni nishawishi.
Yaani umenipa 400,000 ya kufanyia mtaji.
Kwa elimu yako ya biashara uliyosoma.
Kwani mimi nilivyosoma? Kwanza 400,000 naona kama ndogo hivi. 400,000 ndogo. Yaani ujue mimi biashara nilosoma mimi biashara kubwa sana. Sijui unanielewa? Yaani nataka nije kuwa mfanya biashara mmoja.
Yeye hapa kwa nani?
Mimi mtaji milioni 2
Hapa kwa nani?
hapa kwa mjomba.
Kwa mjomba hakuna?
Hakuna ulisi.
Basi hapa je utaenda Vigwaza. Hata hiyo hela si wapi.
Sasa Vigwaza kufanya nini?
Ndo kwenu. Wewe umezaliwa wapi?
Vigwaza.
Ndo kwenu. Sasa mkataa kwao mtumwa. Kwa sababu haiwezekani wewe nakwambia eti chagua biashara ya kufanya. Au unasema mtaji una haya mtaji nakupa 400,000, unasema ndogo na nakupa milioni 2 sasa hivi.
Sasa mimi nataka biashara kubwa kubwa mjomba, yani hata kama mtu unakuwa unaingiza hela mjomba. Vigwaza. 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 Au Vigwaza. Sasa usije ukaanza kufunga nyumba sasa hivi wewe mjomba.